Natamka rasmi bodi yetu hii ya ZSSF nimezindua rasmi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Jamal Kassim Ali ameitaka Bodi ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF kuendeleza uwekezaji wa miradi mbalimbali iliyopo katika taasisi hiyo kwa kuiboresha ili kuleta maendeleo kwa wanachama pamoja na kuinua uchumi wa taifa. Akizindua Bodi ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Kilimani, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, amesema endapo bodi hiyo itaboresha miradi itaweza kusaidia serikali kuongeza uchumi wa nchi sambamba na kusaidia huduma za kijamii.
Tunatarajia pia katika matarajio yetu haya ZSSF nayo ina mchango mkubwa sana katika kufikisha ile azma ya serikali ambayo tumejiwekea katika maeneo ya upande wa development, maeneo ya social economic development, maeneo yanayohusu wafanyakazi wetu ambao wanastaafu. Kwa hiyo kuna mambo mengi kabisa tunatarajia kupitia bodi hii. Sasa itakuja na mambo mengi ambayo yataenda kugusa au kukata kiu ya wadau mbalimbali ambao wanaotizama mfuko wetu kama chombo muhimu sana kwa ustawi wao na ustawi wa taifa. Jambo la kwanza ambalo ningependa, kwa vile leo mpo, huenda tukawa ipo, lakini kwa vile mmeanza timu mpya, mnaweza pia mkaja na ya kwenu. Twendeni tukaangalie strategic plan ya taasisi yetu. Kama ipo, well and good, tukaireview. Inaakisi matakwa na matarajio ya sasa. Kama haikisi, basi tukaiboresha. Kwa hiyo hilo ndio la mwanzo kabisa. Lazima twende tukaangalie strategic plan, nini dira na mwelekeo wa taasisi yetu.
Akitoa pongezi kwa taasisi hiyo, Waziri Jamal ameitaka bodi hiyo kuandaa mikakati madhubuti ya kuunda mfuko wa bima ya afya ambapo upo katika mpango wa serikali ya awamu ya 8 ili kufaidisha wanachama katika huduma hiyo na kuhakikisha huduma inakuwa endelevu.
Miwili ya social security, mmoja unadili na mafao, mwingine unadili na afya. Kwa nini usi synergies? Ukapata a lot of saving administration, na kesi hizo ziko sehemu mbalimbali. Wenzetu wa Rwanda wanafanya hivyo, wenzetu wa Djibouti wanafanya hivyo. Sasa nakuombeni board, one of the assignments, efforts hizi zishaanza Wizara ya Afya na Wizara ya Fedha, lakini nataka nyinyi sasa mtake lead. Seme mfuko wetu sasa tunaanzisha another wing kwa ajili ya bima ya afya, na ndio hizo ninazosema nini, social economic development. Tukiliweza hilo, tutakuwa tumesaidia nchi yetu pakubwa sana. Kwanza tumesaidia sekta nzima ya afya kwa kuwapatia fedha ya kuboresha miundombinu, commodities na madawa yanayohitajika, lakini na watu wenyewe kupata uhakika na hizo huduma wanazopatiwa. Mzigo huu ni mkubwa sana. Kwa hiyo tukasema lazima tuanze kufikiria namna gani tunaenda kuanzisha mfumo huu wa bima za afya. Na utaratibu huu mahala pake ndio hapa. Hamna sehemu nyingine yote. Hapa ndio kuna wataalamu wazuri wa actuarial, wazuri wa investment. Kwa hiyo discussions zinaenda na mimi tutakaa, tunataka hili jambo liwe centered humu ndani. Take the lead katika kuhakikisha tunafanikisha ndoto hii ya serikali ya awamu ya 8 kuwa na mfumo wa bima ya afya. Lakini hili lingine dogo lakini la umuhimu, lazima tuwe visible.
From the board management mpaka chini. Visibility yetu iko vipi? Tunawahudumia wanatupasive vipi? Namna gani tuna communicate baina ya sisi wa humu ndani na hao stakeholders wa nje? Muhimu sana. Ikiwa mnajifungia tu humu, mnapitisha mambo yenu, mnakaa vikao vya bodi, mnakaa management, huko nje hawajui yanayoendelea, nyie hamwendi kuwasikiliza ya kwao wanayotaka.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Aboud Hassan Mwinyi amesema uzinduzi wa bodi hiyo utaleta ufanisi wa kazi endapo atatoa maamuzi sahihi ya kuendeleza na kuiboresha taasisi hiyo.
Kama tunavyojua, kwenye uongozi wowote bodi ndio kichwa kwenye mfuko huu. Bodi ndio ambao wasimamizi wakuu, na chochote ambacho kitatokea kwenye mfuko huu bodi ndio watakaoulizwa na watakaojibu masuala haya. Kwa hiyo leo tumekutana hapa iweze kuzinduliwa sasa bodi hii, ili sasa tukapate ufanisi mzuri wa kazi, ili kazi zisikwame. Lakini pia naamini kwamba uteuzi huu umetoka kwenye taaluma mbalimbali, ili sasa kuweza kusaidia ili bodi iweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Akitoa shukrani, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa hifadhi ya jamii Huda Ahmed Yusuf amesema atahakikisha bodi hiyo itaweza kutimiza malengo ya kunufaisha wanachama sambamba na kuendeleza mafanikio yaliyopo katika taasisi hiyo.
Shukrani za dhati kwa kutupa dira wapi tuelekee. Tunategemea na mimi nachukua dhamana hii ya kuahidi kwamba hii dira tutafanya kadri ya uwezo wetu tufikie pale tunapotegemea. Na pia tunashukuru, kwanza nishukuru mimi kwamba kwa kutuchagulia hii bodi ambayo umehangaika sana, lakini kuhakikisha kwamba iwe ni competent. Kwa inshallah hatutokuangusha kwa hilo, itakuwa kama vile ulivyotegemea.
Uzinduzi huo wa bodi ya tisa ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF ambayo ina lengo la kukuza na kuendeleza maendeleo ya nchi. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.